Yes, yo, bana, kama ulikuwa hujui tunatumia Uni Media kwenye YouTube lakini pia Instagram pale ukiandika Online TV utakuwa unatupata vyema kabisa. Sasa kwenye mastori ya town bwana, unajua Wasafi wanajua ku break the internet au vipi? Eh? Sasa tangia juzi inazungumziwa issue ya Sallam SK kuweza ku give up na kuweza kuacha kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini leo hii pia tumeona Diamond Platnumz ameweza kusafisha bio yake na kuweza kutoa ile email ya Sallam SK kwa ajili ya kubook kwa ajili ya show kama una event na nini unamhitaji Diamond Platnumz, ilikuwa ni lazima ubook kupitia ile email ya Sallam SK. Sasa leo hii Diamond akawa ameifuta, kwa hiyo zikawa zinatengenezwa story nyingi sana kuhusiana na hilo swala na what's coming up. Sallam SK bwana ameona avunje ukimya kupitia ukurasa wake wa Instagram muda si mrefu. Kwa hiyo ameamua kujibu zile zilizokuwa zinasema kwamba lazima Sallam SK aache kufanya kazi na Diamond, na of course Diamond naye pia ameweza kupita pale pale na kuweza kujibu ile post ambayo ameposti Sallam SK. Sallam SK aliandika kama ifuatavyo: E bwana, umewaona wale wanataka kuboost viblog vyao wamekosa habari. Sasa wacha tuwape habari njema, au unasemaje Diamond Platnumz? Wajiandae leo au kesho kwenye Insta Live. Sasa mzee mzima Chibu akapita pale chini kwenye comments na akaweza kucomment kama ifuatavyo na kusikiliza mzee profesa, akaweka vimiwani pale, lakini we nipe su nisusushe hapa kweli, unaweza ukaamini kama mtoto wa Tandale anayaweza kweli kweli. Huu ni Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK. Of course wame break the internet all over kwa sababu mashabiki zao wanajua kwamba sasa hivi hawafanyi kazi pamoja, na ukizingatia kwamba kuna vitu ambavyo vimeonyesha hicho kitu. Ukiangalia bio ya Sallam SK tumezoea kwamba pale ameandika ni official manager Diamond Platnumz, lakini pia ukiingia kwenye bio ya Diamond Platnumz tushazoea kukuta kuna email ya Sallam SK pale ambayo inaandikwa salamsharaf@gmail.com, email ambayo anatumia kwa ajili ya kumbook Diamond Platnumz kama unamhitaji kwenye event ama show yoyote ile. Sasa tukae tusubiri, huenda bwana ikawa ni kiki inatengenezwa kwa ajili ya kuachia ngoma na vitu kama hizo hapo. Mimi na wewe hatujui. Jambo la msingi tuende kusubiria kupitia kurasa zetu za Instagram, andika Online TV, lakini pia YouTube tunatumia Uni Media. Ukiandika hivyo Uni Media utaweza kutupata na pia utaweza kupata habari zote ambazo tunakuweka kupitia kurasa zetu za kijamii. This is how we do. Let's go.